Na Jumamosi tutakuwa na mkutano halali ambao utapata kibali cha polisi cha wanachama wote wa klabu ya Simba. Nitoe wito sasa, kila mwanachama mpenzi wa klabu ya Simba mwenye mapenzi mema na klabu hii, siku ya Jumamosi Gwambina Lounge kuna kikao maalum cha wanachama wote. Sisi tumechoka tabu sisi kujiuzuru, lazima tujue baada ya kujiuzuru hatima yetu ni nini kama wanachama. Unajua wanachama wa klabu ya Simba tumekuwa kama yatima. Matatizo yetu sisi hatuna kumpelekea. Yaani hujui mpelekee Trageni, hujui mpelekee Mangungu, hujui mpelekee Mo, hujui mpelekee nani. Tumehang tu kama vile tuko njia panda. Mohamed Dewji Mo tutamlinda kwa wivu mzito. Ulisikia pale rais Mheshimiwa Waziri wa Damas Ndumbaro alisema watu wa Yanga wamlinde Rais Engineer pamoja na GSM kwa wivu mzito. Sisi Mohamed Dewji Mo tutamlinda kwa wivu mzito sana kwa sababu tunamtaka. Kama itatokea tumefanya mabadiliko ya katiba ya kuruhusu wawekezaji wawili mpaka watatu, yeye atakuwa ndo main kugombania saini za wachezaji kipindi cha usajili. Yanga watakuwa wana msuli mzuri kwa sababu kabla ya kumfuata mwekezaji wao tayari wana milioni 613 wanazo za wanachama, ambazo 613 kwa wachezaji wa Kiafrika watatu wawili unawapata wazuri. Sasa hatuwezi kucompete na watu ambao wana mipango mizuri kwa staili hiyo. Lazima sisi turudi tujue tumekosea wapi. Tulikosea kwenye uchaguzi, sawa, Mungu tusamee. Tulikosea kwenye katiba, sawa, Mungu tusamee. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunasimama na Mo Dewji, tunampa moyo, endelea kuisamini Simba, endelea kuipenda Simba, na toka hadharani sasa hivi waseme watu wote wale ambao ulisema kwamba wanakukwamisha, ili sisi tujue adui yetu nani. Lakini pili, usikae kimya. Haya yanayoendelea ukikalia kimya, maana yake hata wewe pia umeridhia. Sisi wana Simba tunakuunga mkono, tunakupenda, tuko nyuma yetu na hatutakubali mwekezaji yoyote aje wa kunyang'anya wewe timu. Bora wewe mwekezaji anayekuja awe partner na wewe, lakini kwamba kutoea pe mtu mwingine, hilo sisi jambo tulikubali wana Simba, tutasimama na Mo kwa sababu umetutoa mbali. Lakini mwisho wa siku ni washukuru waandishi wa habari kwa muda wenu, mmefanya kazi kubwa. Wale ambao mmepokea tuzo hongereni, na wengine ambao hamjapokea tuzo endelee kupiga kazi. Maisha ni yako mikononi mwenu. The Old Sky. Naitwa Dr. Mohamed Hamisi. Kama kuna maswali moja mbili uliza, tumalize kipindi tuondoke.
Umezungumzia kuhusiana na wanachama, lakini mmeridhia kuona Mohamed Mo aendelee kuwepo Simba, wakati upande mwingine hawajakubaliana hicho kitu. Umetumia mfumo gani wa kuwakusanya wanachama hao kuwaunganisha kwamba mpaka ukasema kwamba wanachama mmekubaliana?
Sisi mimi na magrupu 45 ya klabu ya Simba, magrupu 45 ya wanachama ambao ukipiga hesabu ni zaidi ya watu 15,000, na wote kauli yao ni moja, wanamhitaji mwekezaji aendelee kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Sasa kama na magrupu 45, dunia ni digital. Mimi na magrupu 45 kwenye simu yangu ukiangalia magrupu 45, ukipiga total number ya mashabiki na wanachama, kila mmoja anamuunga mkono Mohamed Dewji Mo kwa madhuri ambayo aliyafanya ndani ya klabu ya Simba. Kama kuna sehemu Mohamed Mo aliteza kama mwanadamu, inawezekana kwa sababu ya viongozi ambao wako madarakani. Lakini leo hii tunamlaumu Mohamed Dewji Mo kwa lipi? Kwa sababu tayari mfumo haujafika mwisho. Tutimize wajibu wetu sisi kwanza kwa klabu ya Simba, mfumo ufike mwisho ndio tuanze kumlaumu kama asipotoa hela. Leo hatunaja kumlaumu kwa sababu anatoa pesa kama hisani, au unasemaje? Tunamlaumu kwa lipi? Kwa mfumo ukifika mwisho ndio tunaweza kumwambia bwana mheshimiwa, tulikupa timu, mbona hutoi hela? Mbona timu haiendi? Lakini sasa hivi anayo haki ya kutoa hela au asitoe hela. Kwa fedha ambazo Mohamed Dewji Mo alikuwa anatoa ndani ya klabu ya Simba zilikuwa zinatumiwa pasipokuwa na matumizi ambayo sio sahihi ielekezi. Kwa hiyo hicho ndio sababu ambayo kimpelekea Mohamed Dewji Mo aache kutoa hela ndani ya klabu ya Simba.
Wanavyodai ni sahihi.
Ni sahihi. Unaelewa vizuri? Uliza.
Mohamed, ni kama wiki mbili zimepita, wengi wa wanachama ukiwemo wewe mlikiri kwamba mmepata taarifa kutoka huko huko juu kwamba ni kweli mheshimiwa hatoi hizo fedha, lakini kama umekiri hapa kwamba hatoi kwa sababu mchakato haujakamilika, kuna mawili: aidha mmefanya ufuatiliaji wa hali ya juu mkagundua kweli hatoi kwa sababu mchakato haujakamilika, au mlimkosea mwekezaji nyie ambao mliwahi kusema hadharani kwamba mwekezaji hatoi.
Ni mawili ambayo yamefanyika. Kwanza, sababu ambayo inapelekea sio pesa sasa hivi, alikuwa anatoa hela nyingi sana Mohamed Dewji Mo. Ni uongozi ulioko madarakani, pesa ambayo alikuwa akitoa akifanyia monitoring, wanamuuliza kwani wewe ni mtaalamu? Wewe tulia basi, sisi ndio tunafanya kazi. Umetupa hela, wewe tulia basi. Sasa wewe ni hela yako bwana umetoa, unataka kuifanyia monitoring, kuuliza kile ambacho upewe taarifa, ripoti ile hela. Ni vibaya. Lakini alikuwa anajibiwa kwamba wewe ni mtaalamu, tulia. Utajisikiaje? Hiyo moja. Lakini pili, pesa ambayo ametoa ifanye 1 2 3 4, ilikuwa haiendi kufanya kazi kama vile ambavyo ameelekeza, utaendelea kutoa hela? Jibu ni hapana. Lakini tatu, mchakato wa yeye kufikia mwisho wa transformation haujafika mwisho. Zumuni la Mohamed Dewji Mo alitaka awekeze hela Simba ili mwisho wa siku Simba iwe inajiendesha na yeye anapata faida kama mwekezaji, na wawekezaji wote duniani ndio wako hivyo. Ukija kuwekeza na kampuni yangu mimi bilioni 10, lazima mwisho wa siku nikupe return. So Huu sio msaada. Huu sio, this is business matter, business partnership. Uwekeze kwangu mimi, mwisho wa siku upate na mimi chochote. Sasa unawekeza hela ambayo mimi haizai kwangu, utaendelea kuwekeza? Kwa hiyo tumekwamisha na sisi wenyewe. Matatizo ya klabu ya Simba yanasababishwa na wanasimba wenyewe, na sisi wanasimba wenyewe ndio ambao tutamaliza matatizo haya. Na Jumamosi tutakuwa na mkutano halali ambao utapata kibali cha polisi cha wanachama wote wa klabu ya Simba. Nitoe wito sasa, kila mwanachama mpenzi wa klabu ya Simba mwenye mapenzi mema na klabu hii, siku ya Jumamosi Gwambina Lodge kuna kikao maalum cha wanachama wote nchi nzima ambao watabahatika kufika waweze kuja tuinusuru timu yetu. Ni kikao ambacho kinaratibiwa na watu mimi hapa na wenzangu ambao tumeshirikiana kuratibu kikao hicho kupata maoni na kero za wanachama wetu, ili unapoitishwa mkutano mkuu twende na ajenda za pamoja na muhimu kuinusuru timu yetu. Mkutano huo ni halali ambao kibali kitatoka jeshi la polisi na wao watakuwepo kutulinda kwenye kikao. Kwa hiyo msiogope kwamba mtapigwa jeshi la polisi, hapana. Kitakuwa ni kikao halali cha wanachama wa klabu ya Simba mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma. Kwa yote mwenye nafasi yake ambaye anaweza kuja, ambaye ana maneno, ana mchango na maoni ya kuja kuiunganisha timu yetu au kuinusuru timu yetu kutoka kwenye wakati huo mgumu ambao tupo nao, aje siku ya Jumamosi pale Gwambina Lodge, tufanye kikao cha wanachama tuweze kujadiliana hawa viongozi wetu tunawafanya nini, au hawa viongozi wetu tunawajibishaje kama wanachama. Katiba inaturuhusu, mamlaka zinaturuhusu.
Kama watakuwa wamejiuzuru kama ulivyowataka kabla ya siku hiyo, kikao kitaahirishwa au kitaendelea?
Kitaendelea sababu wakijiuzuru lazima tujue baada ya kujiuzuru hatima yetu ni nini kama wanachama. Unajua wanachama wa klabu ya Simba tumekuwa kama yatima. Matatizo yetu sisi hatuna kumpelekea. Yaani hujui mpelekee Trageni, hujui mpelekee Mangungu, hujui mpelekee Mo, hujui mpelekee nani. Tumehang tu kama vile tuko njia panda Segerea. Sio nzuri? Yaani hujui uende wapi. Unyoshe Kinyerezi au toboke Kimbembuzi Vingunguti. Sio nzuri? Ndio mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama tuko hivyo. Baba yetu sisi hatujui kumpelekea matatizo nani. Sasa wale wote tunawakabidhi timu, tunaomba kwenye mkutano mkuu waje na tuitishe mkutano mkuu wa wanachama ambao utaweza kutoa solution ya haya matatizo yote. Tukimzungumzia Mangungu awe pale, tukimzungumzia Trageni awe pale, tukimzungumzia Isa Masudi na watu wake pamoja na Selemani Harubu, Dr. Muba wale pale, tukimzungumzia Shidi Shangazi wako pale, mwekezaji Mo Dewji aje kwenye mkutano mkuu asitukwepe. Sisi ndio tulimpa timu. Mo Dewji aje kwenye mkutano mkuu. Haya ambao wanaendelea kutaka kumnyang'anya timu tutajua hapo hapo, kwa sababu kuna zengo naundwa ili Mohamed Dewji Mo aachie timu turudi tulikotoka. Sisi tunajua tulikotoka. Hivi hivi tu yupo yupo Mohamed na akiondoka itakuwaje? Tumetoka mbali sisi.
Dokta, matajiri gani hao ambao wanataka kuichukua Simba?
Hawapo, hizo ni za Cuba nazo, lakini siwezi ku expose hapa. Ni taarifa za kiintelijensia, lakini taarifa zilizopo kuna watu wanataka kumnyang'anya Mohamed Dewji timu na mfumo watengenezwa kumuondoa Mohamed Dewji Mo kwenye system. Kwa hiyo Dewji na watu wako, shtuka mapema, usikae kimya, njoo haraka tuzungumze. Sisi ndio wanachama, tulikupa timu.
Wanaotengeneza huo mpango?
Baadhi ya viongozi walioko madarakani.
Watu wa Simba.
So, inawezekana pia ni wawekezaji ambao wanataka labda kuja kwa nia njema.
Wakija wana njema tunazungumza, sio shida. Simba ikataa wawekezaji.
Na kama miaka mitatu Mo Dewji alikuwa hatoi hela. Kwa hiyo Simba kumbe inaweza ikajiendesha. Na wengi wanasema kwamba Mo Dewji kaidumaza Simba mpaka ilipofika haiwezi kwenda tena mbele kimaendeleo. Ina maana milango hiyo itakuwa sasa inafunguliwa kwa ajili ya wawekezaji wapya endapo akiondoka. Ndio maana watu wanaona kabisa hastahili kuendelea kubakia kwa sababu imeidumaza Simba.
Hajaidumaza, angedumaza angeacha kuwa timu namba 96 barani Afrika kwa ubora. Leo ni timu namba 7 barani Afrika kwa ubora. Timu ambayo rais wa FIFA anaijua, rais wa CAF anaijua na imepata mileage kubwa sana. Hapa hajaidumaza. Mtu aliyetoa zaidi ya bilioni 20.5 ametoa bilioni 20.5 bila kuwa timu ya kwake kwa asilimia 100. Kwa mapenzi tu. Kuna watu juzi hapa tulikuwa tunakwenda kwenye game Tabora. Tuliwapigia tu simu tuchangie mafuta kwenye gari yetu Costa. Walishindwa kutuchangia mafuta tu ya kufika Tabora. Sasa mwanaume mmoja atoa bilioni 20.5. Bilioni 20 peke yake. Hajawa mmiliki halali wa timu. Ni mwanachama tu kama mimi, ni mshabiki na mwekezaji ambaye amekwamisha kila siku na zengo. Leo pita huku, pita huku, si FCC, si Lita, si wapi.
Hizo unazozidai mpaka za boxer.
Unaona? Kwa hiyo huyu wa hivi ametoa hela zake, ni mapenzi makubwa, mahaba ambayo anao. Na sisi ndo Mohamed Dewji Mo tutamlinda kwa wivu mzito. Ulisikia pale rais Mheshimiwa Waziri wa Damas Ndumbaro alisema watu wa Yanga wamlinde Hersi Engineer pamoja na GSM kwa wivu mzito. Sisi Mohamed Dewji Mo tutamlinda kwa wivu mzito sana, kwa sababu tunamtaka. Kama itatokea tumefanya mabadiliko ya katiba ya kuruhusu wawekezaji wawili mpaka watatu, yeye atakuwa ndo main sponsor. Alafu watakuja hao wengine kuwatouch chini yake. Hatukatai kwa sababu tunahitaji watu wengi waje. Hata ukija wewe na mahela yako njoo.
Tutakaa mezani.
Kama watamzidi mzigo.
Kama akimzidi mzigo sawa, lakini Mohamed Dewji hawezi kuondoka. Labda atuambie sisi nimeshindwa jamani, labda naomba nijitoe. Lakini sisi Simba hatuwezi kuachana na Mohamed Dewji Mo. Tunahitaji wengine waje, lakini sio eti yeye atoke. Yaani kuja wengine haimaanishi kwamba yeye tumtoe. Sio na nzuri. Mohamed Dewji Mo ndio kubaki Simba na hao wengine tunawataka waje waite hela.
Kwa hiyo kwa kauli yako ni mwekezaji wa maisha wa Simba.
Sijakwambia kwamba ni mwekezaji wa maisha. Nimesema anatufaa, katutoa mbali, mapenzi yake kabla ya kuwekeza amekwanza mapenzi. Kila kitu fanya for love. Unaamka asubuhi saa 10 za usiku unaenda kutafuta habari kwa sababu unaipenda kazi yako. Kuna mwingine anaamka saa 3 usiku, saa 5. Unaona vizuri? Kwa yule anaipenda ni mapenzi, anaipenda Simba. Simba iko moyoni mwake. Mimi Dr. Mo kutoka hapa kwenda Mwanza, kutoka hapa na kwenda Zambia Ndola, maana ni mapenzi. Kuna mtu ana pesa nyingi kushinda mimi, haendi. Kwani si mnamuona mwenyekiti Mangungu na uwanjani anakwenda? Uwanjani Mangungu anakwenda? Haendi.
Kwa lazima rais au mwenyekiti wa timu uwanjani au ninachoangalia ni mikakati.
Lakini sasa anasimamia nini sasa kama shughuli ya mpira tumemtuma asimamie klabu yetu ya mpira na yeye hauzuri kuisimamia na maendeleo yake. Wewe ni mwalimu wa shule ya msingi, unafundisha watoto shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba. Shuleni hauji na umeajiriwa na check number unayo ya serikali. Mishahara yetu kila mwezi unapata kupitia kodi za Watanzania. Wewe unafaa kuwa mwalimu wewe? Ukitukupigia simu, kwa lazima niwepo mimi shuleni?
Inapungua nini asipokuwepo uwanjani?
Vitu vingi vinapungua. Wewe ni kiongozi wa klabu.
Tuambie.
Kuna cha kwanza kitopungua, kwanza commitment. Unajua iko hivi, mimi mwenyewe ofisini kwangu nikimwonaga bosi huwa nafanya, huwa nikimwonaga bosi huwa nahamasika kufanya kazi. Yaani namuona bosi wangu, bosi ndio huyu kaingia. Yaani nahamasika kufanya kazi kwa sababu nimemuona bosi. Unajua hata ile self commitment unaipata kwa sababu ya nini? Ya kwamba umemuona bosi wako kwenye eneo lako la kazi. Lakini kama kuna shida ndogo ndogo zinafanyika, zinahitajika wewe msaada wako. Ni rahisi kutatua kuliko kupigiana simu, si upo? Shida za kiutawala si lazima kupiga simu. Mimi najua kuna siku moja kuhitajika kusoviwa jambo, ilibidi mpaka ziandikwe email zitumie simu, tukafeli kwa sababu viongozi hawapo. Timu kaachiwa Ahmed Ally, timu kaachiwa Ahmed Ally na mashabiki wa Simba.
Mohamed,
Hatuwezi kumwachia timu Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji wa klabu ya Simba, sio kiongozi wa juu. Tunataka viongozi wetu uwanjani waje wakae na timu. Kiongozi, wachezaji wapata changamoto, wanakuja ofisini kwako, unasema una appointment nao. Hivi wewe tumekuajiri ukasimamia hawa wachezaji, ndio main business ya mpira, ndio main mpira, ndio main business ya club. Anakuja leo mchezaji ana changamoto zake ofisini, anakuambia please boss, nataka kuongea na wewe. Unamwambia bwana, weka appointment. Kweli hufai kabisa kuwa mtumishi wetu, hufai kabisa yani kuonekana kwenye hilo eneo, unatakiwa uondoke na ufukuzwe kabisa na viboko uchapwe. Unaelewa vizuri? Yani anakuja mchezaji hivi, niuze mchezaji huyu akijibiwa hivyo atakwenda uwanjani kupambana na nani na Ziki vizuri, akakaba vizuri, atakwenda uwanjani kupambana kwa ajili ya klabu ya Simba. Kiongozi wake kamjibu kwamba siwezi kuongea na wewe kwa sababu sina appointment na wewe.
mnaonea wivu Yanga?
Unaona vizuri? Yanga tunaonea wivu, sio wamefanikiwa kipindi hiki, utaweza kuonea wivu? Mimi hebu ni uchungu wangu mimi wivu wangu ni wa maendeleo, ni kukinunua gari wewe na kwa nini kanunua gari? Ukifanikiwa kafanikiwaje? Na kufuata bana, umefanikiwaje bana wewe bana, mimi basi na feri, nipe njia. Lazima wivu wa maendeleo nao. Yanga ni wamefanikiwa kipindi hiki. Kwa mwaka huu mmoja miwili tatu wamefanikiwa, au kama kupiga hat-trick. Hat-trick maana yake vikombe vitatu. Kakupiga hat-trick ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka hujapata kombe la kimoja, hajafanikiwa.
Kwa hiyo umewafuata Yanga tena.
Bado tuendelee kukubali kwamba Simba hatuna matatizo, tuendelee kukubali si Yanga hajafanikiwa. Acheni zenu bana.
Wewe binafsi umewafuata Yanga kuomba ushauri wanafanikiwaje? Kama mwanachama mkubwa na mwenye ushawishi.
Nimewaambia kwa kipindi hiki Yanga kafanikiwa, ni kweli, nitakataa katika mafanikio yanaonekana. Mpira ni biashara ya wazi inaonekana.
Wewe kama mwanachama mwenye ushawishi umewafuata kuhakikisha unatoa elimu kwa wenzako au kwa viongozi kwa namna ambavyo sehemu wamefanikiwa Young Africans kupiga hat-trick.
Nimewaambia kwamba kama Yanga wamefanikiwa kwa miaka mitatu, nyewe mnashindwaje? Akili ni zile zile, rangi yenu ni ile ile, wao ni viongozi wale wale na nyewe ni wale wale. Wanawashinda wapi? Ina maana kuna sehemu kuna uongozi tumekosea kama klabu, kusimamia klabu, kuinvest kwenye pitch, wachezaji wazuri, quality players. Tunahitaji mshambuliaji tunaitwa Pa Omar Jobe Masai. Sio unaona vizuri? Tunahitaji kiungo wa chini miaka watatu leo hatujaitoa kiungo wa chini. Wanazunguka, wanakuletea sawa dogo. Hawa kina Dr. Moso wanaongea sana, tumetesa wadogo.
Umesema Yanga amepiga hat-trick ya ubingwa mara tatu.
Ya ubingwa.
Hii ulishaenda wewe kama wewe ulishaenda kuomba ushauri wa mambo gani? Kwa sababu kuna sehemu umesema kwamba ukiona mwenzio amenunua gari unatamani kujua amefanikiwaje. Ulishaenda kule au uliwashauri waende?
Mimi najua walichokifanya mpaka wakafanikiwa. Yaani namna ambavyo wamepita kufanikiwa.
Na ndio tunawaambiaga watu wetu, viongozi wetu kwamba Yanga wamepita hapa, wamepita hapa wakafanikiwa. Hata kwenye huu mchakato wa wanachama, sio juzi wametangaza ajira ya mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa wanachama. Ni baada ya kelele zetu sisi. Mbona msajili watu? Leo unaona wanakuja kwenye AGM, mkutano mkuu wa wanachama. Yanga wanajisifu kabisa confidently kwamba wameingiza milioni 100. Mimi nilikuwa nafuatilia kituo na kituo, milioni 613 kwenye eneo la wanachama peke yake. Shemaron tumemsajili shilingi ngapi? Wile Somo na tumemsajili shilingi ngapi? Huyu nani Henock Inonga shilingi ngapi? Kwa hiyo milioni 613 inaweza kutosha wachezaji wawili mpaka watatu wazuri Afrika ambao mnaweza mkawaleta kuwasaidia. Hapo ni nje ya kugusa hela ya mwekezaji wala sponsorship aina yoyote. Mnampunguzia majukumu nani? Mwekezaji. Kwamba hii klabu pamoja na kwamba wananihitaji, lakini pia wana eneo lao la kuzalisha hela linawasaidia kukizi vitu vidogo vidogo. Unaelewa vizuri? Na mimi ndio maana siwezi nikaoa mke ambaye hafanyi kazi. Kama mnaoa wake ambao hawafanyi kazi, wawezesheni wawe na ajira, kwa sababu wanakusaidia vitu vidogo vidogo ukiwawezesha. Sio kila kitu saidiwe. Sisi ndio tunahitaji wawekezaji, lakini wanapokuja lazima wakuje na wakutukuta tuna eneo letu la kujenerate hela, eneo la kutengeneza hela kama Simba ambalo tutaitumia kukizi shida zetu ndogo ndogo. Sio tunataka kwenda Morogoro mpaka mwekezaji apige simu. Simba tunataka kwenda Dodoma mpaka mwekezaji apige simu. Simba tunataka kwenda wapi? Vitu vidogo tunataka tuvifanye sisi. Tukisajili wanachama vizuri, ili eneo likapata mtu sahihi. Mkurugenzi, sisi tuchukue Watanzania tu milioni 1 tusajili kwa shilingi 30,000 30,000. Ni bilioni 3 hiyo. Hiyo bilioni 3 kaka, ukitenga kwenye bajeti yenu mnasajili vizuri. Mkihitaji Segu Pokomu kutoka ASEC Mimosas, Kingo wa Bori, Kingo wa Bori mnamchukua kirahisi. Mkienda kwenye soko la transfer kama la saizi ambayo inaendelea, ambao watu wanashindana, vilabu vikubwa vinashindana kuchukua wachezaji, ni rahisi kucompete na majanti kugombania nini wachezaji, kwa sababu tayari mna hela ambayo nyinyi mna viburi. Mkifika pale na maajenti wenu mnaambia bwana, sikizeni bwana, hao wanataka kwa dola 200,000, ah, sisi tuna dola 300,000 bwana, sign hapa, na watakataa. Football is business. Watu wanahitaji hela. Unaelewa vizuri? Lakini sisi klabu ya Simba kuna magumashi mengi kwenye eneo la usajili. Kuna watu kazi yao pale kutuletea wachezaji wa mafungu mafungu ili tu wapige percent, sio wafanyaje, sio wanafanya hivi vitu kwa maslahi gani? Kuna siku moja alisema ndo shida kuagiza bidhaa online. Yaani tunamtaka kiungo box box, ameondoka Tadeo Fraga, James Kotei kaondoka Tadeo Lwanga. Hatuna kiungo typical lead defensive midfielder wa klabu ya Simba kwamba huyu ni sing sheet. Hivi unamjua sing sheet wewe? Yaani kwamba ni kiungo tiala huyu, anakaa katikati pale, anailinda back four. Yaani Musa hatari. Hatuna klabu ya Simba.
Unaweza ukatolea mfano hata watu wa Yanga.
Unaona vizuri? Kwa hiyo tunaletewa viungo, unaletewa saa dogo ili Dr. Mo umeongea sana. Ndango mkabaje? Saa dogo anakuja. Dakika 20 kashachoka, akiingia uwanjani anaomba kuchoka. Akitolewa anashukuru, anasali sala zote. Hujakaa sawa. Unaletewa Bakari Sali ambaye sio kiungo mkabaji, naye ni box to box. Kwa ni vichekesho, tumechoka si ya maigizo. Tunatumia gharama nyingi kwenda uwanjani, si mnatuonaga jamani? Tunaingiza hela nyingi, tunalipia viingilio vikubwa. Mimi Dr. Mo mechi zote za nchi nimesafiri. Hamna mechi ambayo nimekosa. Mechi 30 zote nimehudhuria. Hamna mechi ambayo nimekosa. Na maana yake nalipa kiingilio kwa hela kubwa. Wewe unajua nyinyi waandishi mnaonaga tunatoka mikoani, tunatoka Mwanza nyinyi, Dodoma si wapi, tunasafiri sana. Kwa nini? Mapenzi ya klabu yako ifanye vizuri. Sasa yale ambayo unatarajia yafanyike hayafanyi. Unajiuliza hawa walioko madaraka hivi hawana macho kwamba hawaoni? Hawana masikio kwamba hawasikii? Unaona vizuri? Maana yake ni makusudi ya kutukwamisha vizuri, kutukwamisha kirahisi sisi. Tuendelee kupata tabu kipindi hiki. Hatutaki. Sisi tumechoka tabu sisi.
Na Dr. Mo hapo hapo kwenye tabu, watu wanasema tabu itazidi kuendelea pale pale kwa sababu mpaka sasa hivi ratiba ya ngao ya jamii ishatoka Watani zenu Young Africans.
Tarehe 8.
Lakini nyinyi mnaendelea na migogoro zenu, sasa hivi wanaenda kuingiza maingizo machache kwa ajili ya kuboresha kikosi chao.
Sasa ndugu yangu, sikia maandishi kwambia. Fikiria tu hiyo tarehe 8 imetoka, mimi nikaanza kushtuka mama yangu. Mara ya mwisho tumepigwa goli 2. Mechi ya kwanza Novemba 5 tumepigwa bao 5. Unaona vizuri? Zikatoka taarifa kwamba tumehujumiwa na nani? Na wachezaji. Kama tumehudumiwa na wachezaji na baadhi ya viongozi, na nyinyi viongozi mnawajua. Wewe kiongozi umechukua hatua gani? Si wajibishe wachezaji. Na uje utuambie bwana hawa walituhujumu, ushahidi huu hapa, ili serikali ichukue hatua na mamlaka zichukue hatua. Leo imetoka ratiba tarehe 8. Mama yangu nashika kichwa kwa sababu hata hii kamati ya usajili ya klabu ya Simba ambayo imeteuliwa na Mohamed Dewji Mo, ambayo tayari imeshateuliwa inaendelea na mchakato. Wajumbe wamesikia jana wamekataa, haikubali kwamba kuna Kuna kamati zinaundwa, wao hawazielewi, na wakisajiliwa wachezaji hawawezi kuwapitisha. Maana yake kuna mpasuko mkubwa. Kwa hivi vyombo viwili, upande wa mwekezaji na wajumbe wake na upande wa wanachama na wajumbe wake, kwanza wanatakiwa tukae mezani tuzungumze, lakini pia wale wote waachie ngazi, kwa sababu wameshindwa kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Ni watu ambao sio wa kweli. Kama ukiwa kiongozi sio mkweli, huwezi kusimamia ahadi zako, maana yake hutufai. Ulituambia bilioni 20 zimewekwa Simba, uwe kiongozi ukatuthibitishia, baadaye unakuja kutuambia bilioni 20 Simba hazipo, tueleweje? Maana yake ulidanganya wewe na mwekezaji na wewe mwenyewe kiongozi wetu ambaye tulikuchagua ukatudanganya kwa manufaa ya nani? Maana yake kama umetudanganya, basi wote bodi yenu yote ni waongo, mtupishe tulete watu wa kweli watakaosimama kwa sababu kwa niaba yetu sisi wanachama wa klabu ya Simba, ili tuweze kuyaishi maono ambayo tunataka tufike Simba. Kwa hiyo niseme tu kwamba usajili tuna wakati mgumu, kwa sababu unaona kelele zimeshazuka, hawaitambui kamati ya usajili, lakini pia wanasema mchezaji akisajiliwa hawatomtambua. Ina maana hiyo ni controversy tayari umetengeneza, ni tension kubwa, maana yake sintofahamu. Na ndio maana nasema mwekezaji Mohamed Dewji Mo kuokoa kile ambacho amekiweka ndani ya klabu ya Simba, aiambie bodi itishe mkutano haraka, tunamhitaji yeye kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa dharura, wasije tu wajumbe, aje Mohamed Dewji Mo, aje mwenye huyo Trageni na watu wake, aje mwenyekiti Mangungu na watu wake, hata kama atakuwa amewatengua kesho kutwa hapo, waje kwanza tuwaulize maswali magumu wakiwa pale. Nyinyi kwa nini mtudanganya kwa miaka mitatu tukahisi ni viongozi sahihi, kumbe hakuna kitu. Unaona vizuri? Waje pale tuwape maswali magumu, watupe majibu mazuri. Then from there Simba bora na njema tutaanza kuiunda kuanzia pale, baada ya kusafisha mapanga, kusafisha uchafu wote huu ambao upo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo Trageni na watu wake wachie ngazi, Mangungu na watu wake wakae pembeni. Upande wa mwekezaji ameshaonesha njia, wajumbe sita wameshakubali kuachia, bado Trageni. Upande wa huku Mangungu na watu wake wamesema wajiuzuru. Nao tunawaambia sasa, Mangungu na watu wako kaeni pembeni, tumewachoka, hatuwataki, mmeshindwa, hakuna kwa kutuambia sisi.
Watafute klabu yao.
Watafute klabu, klabu yao ni ya Simba, lakini sio viongozi wa Simba. Yaani kutokuwa kiongozi haimaanishi klabu yako sio kuwa Simba. Wao sio na Simba. Wao kwa mbona mimi sio kiongozi lakini mwana Simba. Kwa wao wataendelea kuwa na Simba lakini sio viongozi wa Simba. Waje tukae tuseme lugha moja. Hizi lawama ambazo tunalalamika sisi na wao zitageuka upande wao, watakuwa wanalalamika.
Dokta, kwenye haya yote ambayo yanazungumzwa tugundue kitu. Katiba yenu inaweza kawa haiko sawa Inakiukwa.
kabisa. Katiba yetu haiko sawa kwanza. Hiyo katiba ambayo haiko sawa pia inakiukwa. Katiba haiko sawa lakini pia inakiukwa. Na niwaambie wanachama wa klabu ya Simba, tutakuwa kama kitu hili ambalo tunalisukuma na kuleta mkutano mkuu utakuja wa dharura. Ukija mkutano mkuu wa dharura, wajitokeze wana Simba wote waje. Na hili tukaliseme pale kwenye mkutano mkuu, tuwaambie tunahitaji mabadiliko ya katiba mpya ambayo kwanza hatupa nafasi, sio miezi miwili au mwezi mmoja, watoe mwaka mzima kuidiscuss katiba iweje, ili wafikie Watanzania wote wa vijijini, mijini, kila mmoja kwa weledi wake aweze kuona mapungufu na ubora wa katiba hii, kisha tuweze kuamua nini kifanyike kwenye katiba yetu ambacho kitaisaidia klabu ya Simba, ili upande wa mwenyekiti uweze kuwa na nguvu, kwa sababu kwenye katiba iliyopo mwenyekiti wetu anaingia kama mjumbe. Kwa hiyo binafsi nawashukuru sana. Nadhani masuala yamefikia mwisho, nisiwachoshe. Kikubwa sisi ni wana Simba, migogoro ya klabu yetu itatuliwe haraka iwezekanavyo ili tuinusuru klabu yetu ya Simba, lakini sisi ni wana Simba, tutaipigania Simba yetu mpaka tone la mwisho kuhakikisha kwamba hawa wadhalimu wanaondoka, hawa ambao wanatufikisha hapo wanaondoka. Mo bado tunamhitaji mwekezaji wetu, tutampigania, na hii dhamira mbovu ya kutaka kumhujumu na kunyang'anya timu itashinda na italegea kwa uwezo wa Mungu. Mangungu na watu wake watupishe, Trageni na watu wako mtupishe, mmeshindwa na mmeferi kabisa, hakuna kutuambia. Kikubwa tuungane siku ya Jumamosi, tokezeni kwa wingi, tutakuwa na mkutano mkubwa pale wa wanachama, mkutano halali, tuweze kuzungumza zaidi ya haya. Mwisho wa siku tuende mkutano mkuu tukiwa na adhimio moja kama wanachama. Simba nguvu moja.